Wezi wa maji katika kaunti ya Taita Taveta wameonywa vikali baada ya kampuni ya usambazaji maji ya TAVEVO kwa ushirikiano na idara ya ulinzi wa miundo msingi humu nchini kuwatia mbaroni washukiwa kadhaa wanaokisiwa kuendesha biashara haramu ya maji. Kwa mujibu wa mkurugenzi mkuu wa TAVEVO Richard Kabengo, amesema kampuni hiyo hupata hasara ya takriban shilingi ama asilimia 30 kila mwezi kutoka kwa uunganishaji haramu wa maji.
Kwamba kampuni ya TAVEVO haitaweka mtu yote ambayo anaiba maji. Na leo tumeanza operation hii, tumeshirikiana na maofisa wa polisi, tayari tumeshachukua watu ambao watapelekwa kotini kesho kwa sababu ya wizi wa maji. Kampuni ya TAVEVO inapoteza asilimia 39 ya maji yanayopotea. Asilimia kubwa ya maji tunayopoteza ni kwa sababu ya wizi wa maji. Sasa basi tumeshikana mkono, tumeshirikiana na serikali kuu kutoa zile illegal connections zote. So I want to sound a warning kwa mtu yeyote yule ambaye anaiba maji, aache tabia ya kuiba maji.
So wakati tumepata county government ya Taita Taveta wako katika shughuli za maji, ndio tumejumuika na wao kuwasaidia ili kunasa wale wote ambao wanaiba maji katika county hii ya Taita Taveta, especially hapa Voi sub county. So nitashirikiana na pia security officer kutoka kitengo hichi cha hapa TAVEVO na timu yangu hii ya kutoka SIP Voi ili kujaribu kunasa hawa watu.
Wananchi wa Taita na Taveta, nawasihi kwamba wakati mnatarajia na mna matarajio ya sisi kuwapatia huduma ya sawasawa ya maji, ni haki yenu ama ni haki ya kampuni kuhakikisha kwamba bili za maji zinalipwa na zinalipwa kwa wakati unaofaa. Ukilipa bili yako ya maji, unatuwezesha sisi kama kampuni kuhakikisha kwamba maji yale yanakufikia kwa wakati unaofaa na maji yale yanakufikia maji yakiwa sawasawa.
Na mtazamaji, kufikia hapo sina budi kulikunja jamvi.